Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya anayasema hayo akiwa kijiji cha Vianzi wilaya Mvomero, akiweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kituo cha mafunzo ya kilimo, ujasiriamali na ufugaji cha shirika la kilimo endelevu Tanzania. Anasema uchumi wa viwanda hutegemea malighafi katika sekta za kilimo na mifugo. Mpango wa wizara hiyo ni kuhamasisha matumizi ya teknolojia za kilimo endelevu kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sisi serikali tunavyo vyuo 14 vya mafunzo ya kilimo na wenzetu wa sekta binafsi wanavyo vyuo 15. Kwa ujumla wake tunafanya jumla ya vyuo 29. Vyote vimelenga kumwandaa kijana ambaye baadaye atakuwa afisa ugani, aenda akawafundisha wakulima wetu katika maeneo mbalimbali nchini namna bora sasa na namna bora ya kwa maana ya kumpa elimu, ujuzi pamoja na teknolojia katika suala zima la kilimo, mifugo pamoja na uvuvi.
Awali viongozi wa shirika hilo la Kilimo Hai Tanzania wanasema mpango wa kuanzisha kituo hicho ni kutoa mafunzo, uzalishaji wa mazao, utafiti na usambazaji wa taarifa za kilimo kuwafikia wakulima moja kwa moja.
Kati ya miaka 3 hadi miaka 5 tunatarajia kituo hiki kiweze kuwa kinajitosheleza na hata tuwe tumeweza kutanua kiasi ambacho tunaweza kuwa na wanafunzi ambao wanafanya mafunzo katika ngazi ya cheti pamoja na diploma.
Kilimo hai ni kitu ambacho ukipata ujuzi unaweza kufanya, kwa sababu unaweza kutengeneza nyumbani mboji, unaweza matandazo ya majani na vitu ambavyo unahitaji vipo kwenye mazingira.
Kituo hicho kilianza shughuli zake tangu mwaka 2013, kwa sasa kikiwa na uwezo wa kupokea washiriki 44 kwa wakati mmoja. Wanufaika wa mafunzo hayo wanaeleza matunda ya elimu iliyokwisha wafikia.
Alimkabidhi Adamu pale, akamwambia, akamkabidhi ile bustani, akamwambia kwamba ailime na kuitunza. Kwa hiyo jinsi hiyo hatuna budi kutunza mazingira yetu ili na kizazi kijacho na kizazi kilichopo, hasa hasa akiwepo mwanadamu ni sehemu ya mazingira.
Mafunzo haya wanayotoa kwa wakulima wetu yanasaidia kuwajenga na kuwawezesha kufanya kilimo bora na kilimo hai, ambapo kama alivyosema mwakilishi mmoja hapo wa wakulima, inasaidia pia katika kutunza mazingira, jambo ambalo ni muhimu sana. Kama mazingira hayatakuwa safi, hata kilimo hawataweza kufanya.
Changamoto katika kituo hicho ni kukosekana kwa nishati ya umeme, ikikwamisha baadhi ya miradi ikiwemo kituo cha kusindika maziwa, kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo na usindikaji wa mazao, ubovu wa miundombinu ya barabara sambamba na miundombinu ya maji. Msimamo wa serikali ni kuendelea kutafuta ufumbuzi wa changamoto hizo.